Naitwa Ngipu Dady, ni msimulizi wako wa stori za kusisimua. Napatikana kwa namba za simu 0762742191. Namba hii inapatikanika WhatsApp. Pia ukitaka kunipata YouTube andika Ngipu Dady. Tunaingia kipande cha tatu au simulizi sehemu ya tatu. Lakini ngoja tujikumbushe kwanza sehemu ya pili. Sina msaada wowote, naomba uondoke kwangu na usirudi tena. Alinifukuza kwake bila kunipa hata 10. Sikukata tamaa, nikaenda kwa baba mwingine, nako kama walipigiana simu. Nilifukuzwa kama mbwa. Ndani ya siku mbili mama yangu alifariki na kutuacha mimi na wadogo zangu wawili. Kiukweli hakuna siku niliumia kama siku ambayo mama yangu alitoweka duniani na kutuacha yatima. Tunaingia sehemu ya tatu. Msiba ulikuwa pale pale kwa mama Malongo ambapo tulipanga. Walikuja ndugu wengi pamoja na wale baba zangu wadogo. Mama yangu alizikwa hapa hapa mjini, na siku ya pili baada ya kuzika kiliwekwa kikao. Ndugu wa upande wa kike na wa kiume wote walikuwa pamoja na sisi, yani mimi pamoja na wadogo zangu tukiwa pamoja. Mazungumzo yalikuwa kwamba ni nani ataweza kutuchukua sisi tukaishi naye, maana hatuna tena pa kuishi. Mama yangu mdogo ambaye anaishi Mbweni alikubali kuondoka na sisi. Tulikwenda hadi kwake. Kiukweli maisha yake ni mazuri sana, nyumba nzuri ya kisasa. Tulikaribishwa hadi ndani, tukaonyeshwa chumba chetu. Bahati mbaya, mume wa mama mdogo alikuwa amesafiri. Baada ya siku tatu alirejea kutoka safarini. Mama mdogo alimweleza kila kitu kuhusu sisi. Jibu alilolitoa baba mdogo ndilo lilikuwa kisu kikali tena cha kikatili dhidi yetu. Mume wangu, hawa ni watoto wa dada yangu. Nilikwambia amefariki. Sasa nimeamua kuwachukua ili tuishi nao hapa, maana hawana kwa kwenda. Tukiwa tunasikia kila kitu pale. Sasa hapa ndio sehemu ya kutunza yatima. Unajua kwa nini sisi tuna watoto wawili tu? Sasa sikia, kama unataka hawa wabaki hapa, chagua moja, wewe utoke na wao wabaki, au hawa watoke wewe ubaki. Alipoongea vile alinyanyuka alipokaa na kuingia chumbani kwake. Mama mdogo alituangalia akasema, wanangu, nadhani mmesikia vizuri tu. Mimi siwezi kuiacha ndoa yangu. Akaingia chumbani kwetu na kutoka na begi la nguo zetu, kisha akatutoa hadi nje ya geti na kututoa, kisha akafunga mlango wake. Machozi yalikuwa yanatiririka. Nikawatazama wadogo zangu, kisha nikafuta machozi. Wadogo zangu, hatuna kitu hapa, yatupasa kurudi kule Kimara kwa mama Malongo. Yule ndiye ndugu yetu. Tulianza safari kwa miguu kuelekea Kimara. Ilikuwa mida ya saa 12 jioni. Tulifika Kimara saa 4 usiku. Nyumba ya mama Malongo tulikuwa tumeisahau. Kwa vile ilikuwa usiku, tulichokuwa tunakumbuka ni grocery iliyokuwa jirani na ile nyumba. Tukiwa katika kuhangaika, tukakutana na kundi la vijana. Mimi nikaona huu ndio muda wa kuomba msaada. Nikaenda kwa wale vijana, walikuwa wana mapanga mikononi. Mimi sikuogopa, niliwafuata na kuwaeleza shida yangu. Mmoja akanambia sio mbali, ila wengine wakasema twendeni huku. Tukaanza kuwafuata kama hatua 10, wakasimama, wakatuambia tusubirini kidogo. Wakasogea pembeni, wakaanza kuongea. Walivyokuwa wanaongea, yakaanza kutokea mabishano kati ya wao. Nikaona hawa sio watu wema. Nikamwambia wadogo zangu, hawa sio watu wema. Ikabidi tukimbie kujinusuru. Tukaanza kukimbia ili tuweze kujificha na kujinusuru na lile kundi la vijana ambao mwanzo tulijua ndio msaada kwetu. Hapa ndio mwisho wa sehemu yetu ya tatu ya simulizi yetu. Inauma, ila nahitaji jamii ijifunze kwa hili. Msimulizi wako ni yule yule Ngipu Dady, ambayo inapatikana kwa namba za simu 0762 74 21 91. Namba hii inapatikanika WhatsApp. Ukitaka kunipata YouTube, andika Ngipu Dady.